Mimi sitaki kuzitaja ni ngapi. Pasi milioni, yeye atatuambia hizi pasi zimepigwa ngapi na zilikuwa ni za namna gani. Pasi milioni, pasi zimepigwa?
Haya yote mabalozi wa Grant Care Tanzania Limited. Nimefarijika, tumecheza game salama usalimini. Na kwa kifupi, kwanza kabisa nawapa pole sana ndugu zetu wale wa Kateshi, Anang kwa matatizo yaliyotokea. Kwa kweli nikiwa kama Mtanzania nawapa sana pole, na wale majeruhi waendelee katika afya njema, tuwe nao tena kama kawaida. Kwa kweli ndio kama hivyo, leo nimefarijika, nimefurahi. Timu yetu target ndio tuko kwenye ligi, na leo ukiangalia Wydad walikuwepo katika kusoma mchezo wetu. Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata alama 3 na magoli 3, na kama leo kama ulivyoona leo tulipiga pila Barbarossa na hatukupiga pasi nyingi sana. Leo tumepiga pasi milioni Pila Barbarossa.
Piga pila? Pila Barbarossa ndio pila gani?
Pila ambalo kana kwamba linakufurahisha kwa nyakati ambazo wewe utataka ufurahi, hata kama hutaki kufurahi basi lazima utafurahi. Ndio pila tulopiga leo. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno, nimefarijika mno, nimefarijika mno. Na kilichosababisha nizidi kufurahi ni muda mrefu hatujapata matokeo ya kama haya ya kumpiga mtu goli kama hizi hapa. Kwa hiyo kocha wetu ni mpya, nafikiri leo Kwa kweli nimefarijika ujio wake, tayari kashaonyesha kwamba ni kocha wa aina gani.
Mechi 5 mfululizo.
Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi mno. Na ndio maana kwa furaha yangu nimempa jina la Baba Oluchu Benchika.
Baba Oluchu.
Nimefarijika mno.
Baba Oluchu ni nani huyu? Yaani ni kwa nini anakuwa Baba Oluchu?
Ni mtu ambaye yeye muda wote anataka mafanikio, hataki kufeli hata siku moja. Ukitaka kumfelisha yeye lazima tu atakushusha wewe chini, yeye atazidi kupanda juu. Ndio maana kisa cha kumpa jina hilo hapo. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi.
Benchika ameonekana ni mwalimu mkali hivi, akiwaka sana akiwa kwenye benchi. Unadhani hii ina faida kwenu?
So mwalimu mkali, unaposema ukali ni kama kutaka kuwatishia watu. Yeye ni mwalimu mzuri kwa kuwaelewesha watu ambao walikuwa hawajui mpira unatakiwa ucheze kwa staili gani. Kwa mimi kama mimi kwa kweli nimeona kabisa sina budi, lazima niwapongeze viongozi wangu kwa kupitia mwekezaji wetu, kupitia mwenyekiti wangu Murtaza Mangungu na Salimu Mwene Twaigeni kwa hicho alichokifanya kutuletea mwalimu mwenye ubora wa hali ya juu Afrika. Hata ukigugu sasa hivi katika makocha watatu Afrika bila kumtaja yeye Benchika, Baba Olofu, hujataja bado makocha. Kwa kweli ujio wake imeonyesha kuna kitu gani mbele ya safari. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno na nazidi kuona starehe. Yani huyu ndio mipango ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana naambia wana Simba tuendeleze dua na sala, tukimweka Mungu wetu mbele, inshallah Mungu atatuonyesha mambo makubwa ambayo wala hatujatarajia. Ukimwangalia hata huyu mwalimu level yake kaja Afrika kwa ajili ya Simba Sports kwa huku kwetu huko Afrika Mashariki na Kati, lakini huyu alikuwa anaendelea kwenda juu kule. Sitoshangaa na nisingeshangaa kama ningesikia amekwenda Ufaransa au Uingereza au Spain vile vile, kwa jinsi pila ndio maana yake pila analolifundisha yani linapigika mpaka kana kwamba mtu unafanya kusisimka.
Kwa maana bara la Ulaya. Pasi milioni, Willy Essomba Somba Onana anaonekana amebadilika chini ya Benchika.
Alikuja vizuri na unajua upepo hali ya hewa, alikuwa anasoma hali ya hewa, anarudia tena na yule anaitwa Willy Essomba Onana Spring Machine. Kudadadeki ni mchezaji ambaye anajielewa, ana kila kitu, ana ball balance, ana ball technical, ana ball brain, ana ball food, ana ball control. Yani ana vitu vyote vinavyohusika katika football. Kwa hiyo nimefarijika sana na anaendelea kufarijika jinsi anavyozidi kukava level yake.
Eli Kapitano John Raphael Bocco, dakika chache tu zimemtosha kuonesha yeye ni nani. Anaingia kwenye mechi za hivi karibuni amekuwa achezi, lakini anaingia anaweka kambani. Hii imewapa taswira gani mashabiki wale waliokuwa wanamuita John Bocco mzee?
Wakae waelewe kwenye mpira hakuna uzee. Mimi ninachojua kwenye mpira kuna uzee dawa na kuna ukongo. Kwa hiyo alichokifanya John Bocco mimi siwezi nikashangaa sana. Najua ni katika football mchezaji mwenye kuelewa wajibu wake yale lazima ayafanye. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi. Kwa hiyo hata wale walikuwa labda wanambeza basi kawazodoa, yeye ndo kawazodoa. Kwa hiyo namtakia maisha marefu, aendelee kupambana kama anavyopambana.
Wydad Club Athletic Casablanca wanakuja hapa Jumanne, Estadio de Benjamin Mkapa ndipo wanapokuja kuwavaa Simba Sports Club. Mnakwenda kwa namna gani kama mashabiki wa Simba?
Kesho ndo tayari kidile mwali kivika hapo, tutakutana Mbagala kwa ajili ya kuzindua Misondo.
Kwa hiyo tutakuwepo kwa wingi, nachoambia tu wapenzi na wanachama Simba Sports tukate tiketi kwa wingi, tuje tuisupport timu yetu, na sisi ndo kama wachezaji mashabiki ni kama wachezaji wa 12. Wachezaji wako 11 uwanjani, sisi ni kama wa 12. Tuje tusupport timu yetu, tushangilie mwanzo mwisho, inshallah tutafanikiwa pasi na shaka yote kakaangu.
Wydad watacheza singeli za Misso Misondo.
Hao watajua, maji wataitamma. Tumejipanga, tunajielewa, hatuna masiala hata kidogo. Tuko fire, tuko moto nchibuyu.
Hapa pasi zimepigwa ngapi?
Pasi hazikuwa nyingi sana leo, tulikuwa pasi milioni 25. Kwa nini tumepiga pasi chache? Ni kwa ajili wageni wa idadi walikuwa uwanjani, target yao ni kutaka kusoma mchezo wetu, lakini leo wamechemka kusoma mchezo wetu. Tumepata alama 3 sahihi kwa kweli, na nimefarijika mno, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata.
Mnakwenda kuwapigia pasi ngapi Wydad?
Watajua siku hiyo, tuombe dua na uzima, wachezaji wangu waamke salama, kikosi kishapangwa mpaka off time tu nifate.
Bana anasema mpaka half time tu tumfate kuonesha ni namna gani Simba walivyowaka, Simba walivyo na Simba walivyowaka. Nikwambie tu jambo ni moja ambalo unatakiwa kufanya ni kusubscribe na kushare na kucomment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa. Pia kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Robi1 TV. Lakini nikwambie kwa haya yote huwezi kuyafanya ukiwa hauna msingi wa afya bora kabisa. Na msingi wa afya bora unaupata wapi? Ni kupata ushauri wa kitabibu. Na ushauri wa kitabibu sisi kama Robi One Pharmacy tunakupa huo ushauri wa kitabibu. Fika Mtaa Nyamwezi na Kipata pale Kariakoo, ama ile famasi yetu iliyoko Msimbazi opposite kabisa na sheria Big Bone, ama Gongo la Mboto kituo kipya. Ukifika huduma ambazo utazipata Kariakoo ndizo utazozipata Msimbazi, ndizo utazozipata Gongo la Mboto kituo kipya. Abu Ramadhani, ukiniita mjukuu wa Mwakyoma nitaitika, ndio niliyokuwa mbele ya kamera John Madevu. Asante na kwaheri.